Asante sana Rose, tunaomba kwamba shule hiyo ikumbukwe na ipate msaada stahiki na endelevu. Tuachane na hayo ya Kapsabet. Kwingineko ni kwamba wanasheria wanasema kwamba kuna mapengo ya kisheria katika mfumo mpya wa kutoza faini za papo kwa hapo kwa waendesha magari ambazo zilizinduliwa na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA. Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu hivi leo kutoa agizo ambalo liliashiria kusitishwa kwa muda mfumo huo hadi kesi hiyo itakaposikilizwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Victor Ngaruiya atupe maelezo zaidi.
Mamlaka ya uchukuzi wa usalama barabarani NTSA imejipata katika mjadala mkali wa kisheria baada ya kuzindua mfumo mpya kuwatoza faini madereva wanaokiuka sheria barabarani kwa kuwanasa kupitia kamera za barabara. Wanasheria wamejitokeza na kusema kuwa kuna mapungufu ya kisheria ambayo mamlaka ya NTSA imetupilia mbali katika utekelezaji wa shughuli hiyo ya kutoza faini, ikiwemo ukosefu wa ushirikishwaji wa umma. Pili, mfumo huo unakiuka haki ya kesi ya mshukiwa kusikizwa kabla ya hukumu, kuingiliwa kwa mamlaka ya kikatiba ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mwishowe kukiuka sheria za trafiki zilizopo chini ya kifungu cha 50 cha sheria za trafiki.
What we realized this system is doing is that once it captures you allegedly speeding, it imposes a fine. Now that once that is done, now they come and tell you that we have imposed a fine on you, come and defend yourself. So we identified that what that is effectively doing is reversing the role of administrative justice.
This NTSA thing has not gone to Parliament. You can never exclude Parliament from a situation where you want to impose fines.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa NTSA Nashon Kondiwa amesema alama za mwendo zipo wazi katika maeneo yote yenye kamera za kudhibiti mwendo. Hata baada ya Mahakama Kuu ya Milimani kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa mfumo wa faini za papo kwa hapo kwa madereva wanaokiuka sheria barabarani na NTSA, walalamishi pamoja na wadau wengine wanasisitiza kuwa mfumo huu una mapengo mengi ya kisheria. Victor Ngaruiya, NTV, katika Mahakama Kuu ya Milimani, Nairobi.